We Sam, sasa naona unaniletea utani. Litakuwa penzi gani hili la kinyabwela? Kila siku kutazamana usoni tu, haiwezekani. Sasa mi leo nakwambiaje? Sitoki hapa nje bila hujakilamba kishimo utamu na Saula. Nyoko, heti na Saula. Nani tena huyo? Usinitolee macho na kuuliza Sam, huyo anayenijibu ni nani? Ina maana uko na mtu mundani?
No, hapana Dr. Martha, hapana mpenzi wangu. Hapa ndani tupo mimi na wewe, hakuna mtu mwingine.
Kwa hiyo tuseme we Sam siku hizi unafuga misukule eti eh?
Hapana Dr. Martha, nothing I know about misukule. Mimi sijui chochote kuhusiana na misukule. Kwanza kwa nini unaambia hivyo?
Hivi we mwanaume, ina maana unaniona mimi mbumbumbu kiasi gani kwamba sina akili timamu ama sisikii, masikio yangu yametiwa pamba? Mimi hapa wakati nakwambia kwamba Sam, mi hapa leo sitoki hadi ukitafune kishimo utamu, nikakwambia na Saula, ndipo nilipoisikia sauti inafanya nyoko eti na Saula. Sasa huyu aliyekuwa anasema nyoko eti na Saula ni nani? Usinitolee macho baby boy, na kuuliza huyu ambaye alikuwa ananijibu nyoko eti na Saula ni nani?
I see.
Mbona unacheka? Ina maana mimi nachekesha Sam? Nimekuuliza ujue unijibu, niko serious. Nimechachuka leo japo baby boy ujue nakupenda we mkaka, unanivuruga akili. Lakini sina budi nikufokee kwa sababu unaona sasa unanichezea akili. Nakuuliza huyu ambaye ananijibu mundani ni nani?
Kwanza unajua ni kitu gani kinanichekesha?
Ndo niambie sasa ni kitu gani kinakuchekesha we mkaka?
Nacheka kwa sababu umeniambia tu umesikia sauti ya mtu anakujibu, hali ya kuwa mimi hiyo sauti sijaisikia. Huenda unajijibu mwenyewe kisaikolojia Dr. Martha. Mimi sijasikia mtu anajibu wala anaongea hapa ndani. Kwanza nikwambie tu, hapa ndani tupo mimi na wewe, hakuna mtu mwingine.
Yaani kama ndio hivyo kweli, saikolojia yangu ilikuwa inanijibu udoko, ilikuwa inanijibu nya kupitiliza. Lakini mbona ngoma ilitikisika? Nilikuwa nasikia kabisa mawimbi ya sauti yanapenya kwenye sikio langu, halafu leo unaniambia saikolojia? Alo, bado siamini, lakini sio mbaya, tuendelee tulipoishia. Sam, mimi hapa leo sitoki bila hujaimung'unya.
Please baby, try to understand me. Nimekueleza hali yangu ilivyo, nimekwambia leo siko sawa, siko sawa kabisa kisaikolojia na pia bado naumwa. Unajua haya mambo ambayo yanaendelea bado yananifanya mimi kidogo akili yangu isiwe sawa kabisa. Siko tayari kufanya hicho kitu. Nivumilie, nitakapotoka gerezani mimi nitakupatia kila kitu nachotaka, na isitoshe wewe utakuwa ni mke wangu wa ndoa.
Yaani kwa kweli mimi bado sijaona sababu ya wewe Sam kunikatalia mimi. Kwanza sijawahi kuona mwanaume anakataa mbunye. Yaani anaikataa mbunye kiurahisi namna hiyo. Sikiliza Sam nikwambie. Mimi Waswahili wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sasa sitaki hao yanikute. Haiwezekani. Mbungo naiona kabisa imenona, halafu eti nisubiri hadi niolewe. Sasa mimi leo siwezi kutoka na huu upwipwi hapa ndani. Siwezi kwa kweli. Utanionea huruma. Nionee huruma Sam.
Nikuonee huruma gani baby? Hebu nielewe basi. Nimekwambia hatuwezi kufanya chochote leo, siko sawa.
Mame huyu. Ui, Samu leo mbunye unaitafuna. Nakwambia leo na masafi ya mtume. Leo mbunye unaitafuna. Kama ndo hivyo, penzi liishie leo hapa hapa. Penzi bora liishe tu. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye namtizama tu usoni, hanipatii changu. Haiwezekani. Nipatie faili langu niondoke, penzi liishe.
Hapana Dr. Martha. Sasa huko kwenye faili unakwenda mbali sana mpenzi wangu. Faili ndo litanisaidia mimi kutoka hapa gerezani, na nimekuahidi nikitoka hapa mimi nitakuoa.
Ishu ya kuolewa Sam mimi nimeielewa. Nimekubaliana na wewe sawa, ukitoka hapa gerezani utanioa. Lakini je, leo unaniachaje? Nazungumzia leo hii, mimi leo natokaje hapa kwako na kizibo namna hii? Siwezi kutoka na kizibo ndindindi. Usitoe macho, kama inashindikana we nipatie faili langu tu niondoke. Ni bora penzi liishe nikatafute mwanaume mwingine. Wewe sio riziki yangu.
No baby, kwani unataka nini mpenzi wangu?
Mame, mame nyue. Yaani ulivyodondosha lojicho chini Sam ndo umenivuruga kabisa. PDD akasome, PDD arudi shule jamani.
Take easy baby and tell me what you want. Niambie unataka nini baby wangu?
Sina kingine zaidi ya mbungo.
Basi usijali, nakupatia baby.
Kwa hiyo nipunguze nguo, si ndio? Mbona umekaa kimya tena baby? Nakuuliza ni Saule? Saule nini? Hebu subiri ndoa wewe, jiheshimu. Acha umalaya mtoto wa kike. Subiri uolewe. Umeisikia hiyo sauti?
Hii ya sasa hivi nimeisikia kwa kweli. Hata mimi nimeisikia, lakini humu ndani mbona hakuna mtu yoyote? Atakuwa ni malaika wa mbinguni. Anatuzuia kufanya dhambi ya zinaa.
Sio kufanya dhambi tu, huo ni umalaya. Subirini muoane nyie, acheni upuuzi huko. Nani malaya sasa? Tunza futa hilo pila wewe.
Vipi mzee Zumbe, haujafanikiwa?
Bimlole, kwa kweli hii ngoma imekuwa ngumu hii. Ngoma imekuwa ngumu kweli kweli. Kimsingi ni kwamba gerezani nimefika na selo nimeingia vizuri kabisa, lakini sijafanikiwa.
Ina maana hata Shemtoi hujafanikiwa kuonana naye?
Nimeonana naye, lakini siku hizi bwana Shemtoi kawa kulaani na kupitiliza. Tena kulaanyokwe zaidi ya mabaharia wangazija. Kanizidi ubaharia hata mie. Nimeshindwa kumkamata na kumrudisha hapa nyumbani. Bwana mdogo kashindikana. Tena sasa hivi kilichonshangaza kaja na kombatia jeshi kabisa.
Laila we, tena hiyo hapo combat ni ya Komando Seba.
Umejuaje Bimlole?
Si alikuja hapa baba wa watu ana mishavu mikubwa hivi kama amekula nyuki. Anaitwa Komando Seba, analalamika kombati yake Shemtoi kaichukua. Na si huyo tu, alikuja baba mwingine daktari, lakini yeye nishamalizana naye, maana nguo ambazo alivaa Komando Seba ni za huyo daktari, kwa hiyo nilimbadilisha tu chap chap.
Toba. Alo, huyu mtoto ni laana. Tena laana kupitiliza hadi najuta mie mzee Zumbe. Najuta kwa nini nilimpatia nguvu za kichawi huyu.
Basi usiseme hivyo mzee Zumbe, utafanya azidi kupotea tu mwanangu.
Sawa, yamekwisha hayo, lakini mie nishachoka kumtafuta huyu bwana mdogo. Kama atarudi mwenyewe nyumbani sawa, inshallah, lakini mie nimechoka. Mke wangu Mwamvua hajarudi.
Zumbe, kwani mimi unanionaje?
Vizuri tu.
Sasa iweje kila siku unamuulizia Mwamvua, Mwamvua, Mwamvua? Kwani ya kwake yeye ina malumalu? Sasa mimi nakwambiaje? Hakuna cha Mwamvua wala nini. Mimi ndio taipu yako, umesikia wewe mzee?
Wai, wai, wai.
Nini tena Bakari?
Umekileta tena Mwamvua, umesahau mume wako alichonifanya. Yule mumeo ni katili kupitiliza yule.
Bakari Kiboga jamani, jimbo sasa hivi liko wazi, nimeachika mwenzako.
Umeachika? Acha utani Mwamvua. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe na Zumbe sasa hivi hamko pamoja?
Hilo sio la kuuliza tena Bakari Kiboga. Bimlole amekuja kuniharibia ndoa. Basi mimi nikaona nongwa ya nini? Sitaki nongwa mtoto wa watu mie. Sijaja kukonda pale kwa mzee Zumbe, nikaamua niondoke. Nimemwachia mwanaume. Sasa hivi niko single. Kama unanitaka nitake kweli. Bakari Kiboga, niko single, jimbo liko wazi.
Kama ni hivyo, karibu kwenye kasri la Mitevyengo, karibu kwenye jumba la mzee Bakari Kiboga. Lakini kama umeachwa jana, ina maana kwamba eda haijakwisha Mwamvua.
Hii haina eda Bakari Kiboga. Mimi na Zumbe tumeachana kibabe tu. Kwanza yeye pale huba halijui, hajui chochote, yeye kazi uchawi tu. Pokea hii tunu Bakari Kiboga, nimekuletea. Utanishukuru baadaye.
Mimi kwa majina naitwa PDD, wengine wamezoea kuniita Chizimahaba.
Ishia hapo hapo wewe.
Nini tena wewe umesema nijitambulishe?
Hakuna haja ya kujitambulisha, wewe usha trend, tunakujua, mzee wa vishimo utamu. Na sijui ni kwa nini wameamua kukuleta kwenye hili gereza.
Kwani kuna shida binti?
Wewe, mimi sio binti, tuheshimiane, nimezeeka.
Okay, nimekuelewa bibi. Basi nionyeshe selo yangu nikapoe.
Selo 102 na kuhusu Firauni wewe.
Mimi popote kambi tu, cha msingi kuwe na viburuzi. Alafu nimekuja na twanka yangu ya mafuta, naomba nizame nayo ndina.
Ushawahi kuona wapi? We mafuta yaishie huko kwenye pati zako. Hapa huingii na mafuta, haiwezekani.
Aisee, we bibi unataka kubishana na mimi? Mafuta naingia nayo na nitaanza kuyatumia hapa kwako.